Amka na Bwana asubuhi ya leo. Karibu katika maombi ya asubuhi, Morning Glory. Kitabu ambacho kitaifungua siku yetu ni kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Neno la matumaini na neno letu la asubuhi linaonyesha kwamba Mungu ametuambia tusiogope. Wewe ni Yoshua wa leo. Mungu anasema usiogope. Anataka uwe na moyo wa ushujaa. Anataka uwe na moyo wa ushujaa. Usifadhaike moyoni mwako. Usiweke hofu. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Ifungue siku yako kwa ushindi. Ifungue siku yako kwa ushindi mkubwa. Zaidi ya hayo, amesema kwamba tusipokuwa na hofu, woga wala mashaka, yeye atakuwa nasi kila tuendako. Tambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Kama unaenda kazini, unaenda kwenye biashara zako, unaenda mahali fulani, unasafiri, upo nyumbani unafanya shughuli zako za kila siku, na wakati mwingine unaenda shule, na wakati mwingine unamwandaa mwanao kwa ajili ya kwenda shule, wakati mwingine unajiandaa kwa ajili ya jambo fulani. Lolote lile ambalo linatakiwa lifanyike asubuhi, mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Wale mnaoenda kwenye shughuli za kila siku za kupata kipato na riziki, na kuombea, mkono wa Bwana uende pamoja nawe. Uende pamoja nawe katika kila eneo. Uende pamoja nawe katika kila eneo. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Asubuhi ya leo ninakuombea. Mungu akutangulie. Mungu akupe kibali cha asubuhi. Mungu akupe kibali cha siku. Tunaiamuru siku ikawe ni siku ya baraka. Tunaiamuru siku ikawe ni siku njema. Kama kuna mandoto mabaya uliyaota, kama kuna taarifa mbaya ambayo adui alikuwa amezileta kwako, tunazipinga na kuziangusha katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza nazikemea na kuziteketeza. Na kuombea mahali ulipo, pokea ujasiri wa siku, pokea amani ya siku, pokea nguvu za Mungu. Kila uendapo mkono wa Bwana ukakutangulie kwenye biashara zako, kwenye bidhaa zako zipate kibali, ofisini kwako kuwe na kibali, kwenye hiyo safari. Mwingine uko na drive, na kuombea Mungu akupe kibali. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Milango ya fedha ifunguke, milango ya baraka ifunguke, kila ambao wamekuahidi ahadi zikatimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na kuombea mpenyo wa Mungu uwe pamoja nawe. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akusaidie. Kila umuombalo Mungu likaweze kupata majibu. Kila ambalo lilikuwa ni haja ya moyo wako, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha asubuhi, pokea ulinzi wa asubuhi. Nami naangusha kila mitego ya shetani, kila mitego ya yule muovu ambayo imetegwa kwenye njia zako, naipiga na kuiangusha kwa jina la Yesu. Na wapiga watesi wote, na wapiga maadui zote katika jina la Yesu. Kila maadui waliokuinukia, naamuru wapigwe, naamuru wapigwe. Natuma malaika wa moto wawapige na kuwashambulia maadui zote. Toka maadui wote, toka. Kila adui ambaye amesimama mbele yako kukuzuia, kuzuia riziki yako, kuzuia amani yako, ashindwe kwa jina la Yesu. Wengine mna maadui ofisini, wanawapiga vita na wapinga, toka kwa jina la Yesu. Tunawashusha wao wenyewe, moto kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Na kuombea kibali, pokea kibali cha siku, pokea kibali cha siku. Naombea mikono yako ipate kibali cha fedha. Naombea hatua zako, kila utakapokanyaga nyayo za miguu yako ukapate kibali, ukapate kuinuliwa, ukapate kuaminiwa katika jina la Yesu. Mungu akuletee watu waliobeba baraka zako. Mungu akuletee watu sahihi kwenye maisha yako. Pokea mkono wa Bwana, pokea amani ya Bwana ikakufadhili na kukuinua kwa jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa, siku yako imefunguliwa. Kwa damu ya mwanakondoo nimekuombea, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma Maombi ni Dawa. Na hakika maombi haya yamekuvusha na kutia nguvu. Yarudie rudie, siku yako itazidi kuwa nzuri, yenye ladha na utamu. Mungu yuko pamoja nawe. Amini na usiogope, utaenda kuona mkono wa Bwana ukikufadhili. Ubarikiwe sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya hiari ikiwa unahitaji kujiambatanisha na maombi haya, karibu. Lakini pia wewe ambaye unahitaji kupata msaada wa kiroho katika maombi mbalimbali, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niambie hitaji lako na jina lako nami nitakuhudumia. Lakini pia unaweza kuendelea kunifuata kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, au kaandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Utapata vipindi vingi na maombi mengi tofauti tofauti. Jaribu sasa, ingia YouTube. Ingia YouTube, andika tu Maombi ni Dawa au Maombi Tiba au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, Au Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Utaona kuna maombi ya kila aina. Kila ombi ambalo unalitafuta liko pale na litakusaidia, litakuvusha. Wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaweza tukawa tuna majukumu mengi, lakini maombi yale yana nguvu na uvuvio mkubwa. Utanipa ushuhuda, yatakufungua na kukupa amani, na utaenda kuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nawe. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.